Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi Jerry Silaa amesema katika shilingi bilioni 200 zilizotengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya vifaa tiba kwenye vituo vya afya na hospitali ya halmashauri ya jiji la Ilala imepewa shilingi bilioni 6. Hayo ameyasema leo jijini Dar es Salaam baada ya kuhitimisha ziara ya kukabidhi vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 500 kwenye vituo vitatu vya afya katika jimbo la Ukonga, ambapo ni kituo cha Majohe, Pugu Kajiungeni na Zingiziwa.
Pugu milioni 120, hapa milioni 120, Kivule milioni 150. Zote hizi ni pesa ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amezitenga kwa ajili ya vifaa tiba. Ukisikia maneno mitaani unasikia yamejengwa vituo vya afya havina vifaa, sio kweli. Vifaa vipo. Na ulimsikia Mheshimiwa Rais pale Arusha kwenye mkutano wenye viti wa bodi na wakurugenzi wa mashirika akisifia MSD. MSD imeanza kwenda vizuri. Kwa Rais ametenga fedha zaidi ya bilioni 200 kwa mwaka wa fedha. Bohari ya Madawa Tanzania ndiyo mfanyabiashara wa shughuli hizi za dawa na vifaa tiba. Zimepelekwa MSD na vifaa leo vimekuja. Kwa tumekuja hapa kufanya kazi ya kuwaonyesha wananchi na viongozi wa chama wako hapa, kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita kwenye maeneo ya afya. Na umeona maeneo yote kuna mashine za upumuaji ambazo watu wengine walikuwa wakipata matatizo ya kiafya, wamefanywa operation, wanafungiwa oxygen na mask ile wanapumua kwa tabu. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwa jimbo la Ukonga basi ameleta kwenye vituo vyote hivi mashine ya upumuaji ya kisasa, mashine moja shilingi milioni 50. Kila mtu ataipata matatizo ama changamoto za upumuaji, iko mashine computerized inaweza kumsaidia mtu kupumua na itaokoa maisha ya watu wengi. Ultrasound, wananchi wa hapa Zingiziwa, achilia mbali mwaka wa fedha uliopita tutamaliza muda, kulikuwa hakuna kituo cha afya, kuna zahanati. Alileta fedha milioni 575 kikajengwa kituo cha afya. Sasa kituo cha afya hicho leo tumekuja hapa kaleta milioni 120, kumeletwa ultrasound hapa. Kina mama wa Zingiziwa na maeneo yote ya jirani ambao watakuja hapa kwa ajili ya kliniki za ujauzito, walikuwa wanaambiwa waende nguvu kazi Chanika, kule tulikotoka tukapitia pale njiani. Sasa wanapata huduma zao hapa. Vitanda vya kisasa kabisa, ukisoma kizungu vinasema vitanda vina tripod ya kusimamia na sehemu ya kuwekea drip. Vitanda vyenyewe vinajigeuza geuza, mgonjwa hawezi kulala siku nzima. Daktari alisema vitanda vifanya nini? Vinakatika. Hata kukaa, hata kuinua miguu, vitanda vile vina uwezo wa kufanya hivyo. Ni mambo makubwa sana. Mashuka zaidi ya 300. Mgonjwa akilalia shuka likichafuka linatolewa. Ni kazi kubwa sana. Sisi watu wa jimbo la Ukonga, maeneo tuliopita, hatuna la kusema zaidi ya kusema asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Lakini la pili, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, afya njema, aendelee kutumikia Watanzania. Lakini la tatu, 2025 mja yake maneno, muungwana vitendo. Sasa yeye katufanyia vitendo vizuri. Sisi haya mambo ya shukrani ya mdomo haya ndo maneno, lakini vitendo vyetu watu wa Ukonga tuweke kwenye sanduku la kura 2025. Wenyewe wanaona. Kuna wimbo mmoja wa Da Jazz watu wa zamani wanajua. Uko sasa mtoto acha kupiga mayowe, acha watu waone wenyewe. Wenyewe wanaona. Hapa kuna zahanati, kuna kituo cha afya. Majohe kuna zahanati, miaka miwili na nusu ya Dr. Samia kuna kituo cha afya. Kipunguni kulikuwa hakuna kitu. Tukaahidi zahanati, miaka miwili na nusu ya Dr. Samia kuna kituo cha afya. Leo tunajenga Viwege, leo tunajenga zahanati nyingine Kinyamwezi Pugu, leo tunajenga kituo cha afya kingine Mvuti, kituo cha afya kingine kinajengwa Mzinga, Pugu Stesheni, Buyuni. Maana ndani ya hii miaka michache mitatu na nusu hapa ya Dr. Samia, kila kata kwenye jimbo la Ukonga kutakuwa na kituo cha afya. Pale Nguvu Kazi Chanika kuna kituo cha afya, tunaanza ujenzi wa wodi ya ghorofa 5. Ukiwa Chanika unaiona, ukiwa Zingiziwa unaiona. Maana watu wengine wajidai waoni, wataiona, wapende wataona, wasipende wataona. Sio jeuri yetu, ni nguvu inayoletwa na fedha zinazoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama huyu anafanya kazi sana, na sisi tutasema wakati wote, tumesema tutasema mchana, tutasema usiku, tutasema Kiswahili, tutasema Kiingereza, ili kila anayejidai haelewi ataelewa. Miaka ikifika 2025, 2024, kura za wananchi hawa jimbo la Ukonga hazitakuwa za kulazimisha.
Sisi kama watendaji kwenye serikali tukisimamiwa na Chama cha Mapinduzi tulikubaliana tukiwa na mkurugenzi wetu kakaangu Satura Mwamba yule pale, tukiwa na kaka yetu Kamisa ambaye ni mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini na chama kilituuliza sisi watendaji tunaenda kubadilisha nini kwenye sekta ya afya Ilala kwa kipindi cha mwaka mmoja kuelekea tunapoelekea.
Tunaenda kubadilisha nini? Sisi tulichokubaliana, tukakubaliana kwamba cha kwanza mama amejenga sana, lakini ameleta fedha. Kwa hiyo tukakae na wenzetu wa MSD watuambie vifaa vipo. Tumefika MSD vifaa wanavyo. Tulichowaambia tunaomba vifaa vije site. Kwa hiyo kama mlivyoshuhudia kuanzia juzi wiki yote tunapokea matani ya magari ya vifaa tiba. Juzi tulipokea tani 10 zile magari mawili, leo tumepokea tani moja la tani 5, gari la tani 5, na kesho tunaendelea kupokea gari jingine la tani 5 nyingine. Ni vifaa tiba vyote. Hii ni fedha ambayo kwamba Mheshimiwa Rais kama alivyoelezea Mheshimiwa mbunge ambaye ni Mheshimiwa waziri wa ardhi pia kwamba ametuletea sisi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini pia tuache kuongea bila kuikumbuka wizara husika. Wizara ya Afya, sera zake. Na ukienda kwenye Wizara ya TAMISEMI utekelezaji wake. Kwa hiyo umetufanya sisi watendaji, sisi ambao ni watendaji wakuu, kwenda kwenye kuhakikisha tunasimamia yale maono ya sekta, lakini pia utekelezaji ukaende kuachanya na ukareflect kile ambacho Mheshimiwa Rais anakihitaji. Kwa mimi ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, hii wiki hajalala. Tangu ile wiki iliyopita nafikiri mwenzetu wa MSD alikuwa ni shahidi. Kila siku tunamsumbua. Tunamwambia waziri anataka kukabidhi vifaa vyake. Inakuwaje? Tulitia timu pale kwa sister wa dada yangu Betia Nasungusia. Tukaambia tuambiane hapa leo tuondoki mpaka tupate mwafaka. Wametukabidhi vifaa vyetu, vitanda 150, vitanda vingi vya kisasa, lakini vifaa vingine, mashine hizo kama mnavyoona, ventilators hizo, ultrasound hizo, wheelchairs, delivery beds, examination beds, vitanda vifaa vingi sana tumepokea. Kwa hiyo sisi tunachokisema kikubwa, sekta ya afya hatuna cha kumshukuru Rais zaidi ya kutekeleza yale maono yake ya reflect kwenye jamii ambayo anaitendea hii haki. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa sekta ya afya, kikubwa ni kumwombea dua. Ili kila siku naongea na kila mahala naongea, sisi tunamwombea dua usiku na mchana kwamba Mwenyezi Mungu amemleta, hakumleta bahati mbaya, kamleta akijua kwamba anaenda kuokoa maisha ya Tanzania. Sasa hivi sisi mama na mtoto ni story, yani ikitokea mtu amefariki ni zake zimepangwa, lakini hakuna kifaa kinakosekana kwenye huduma ya mama na mtoto. Kuanzia theater, ukija labor ward, ukija kwenye upatikanaji wa dawa ni bure, ukija kwenye vifaa tiba, kila kitu mama na mtoto ni exempted by policy bure. Kwa hiyo huwezi kukutana na kitu kama hicho. Niliongea juzi, sisi kwa upande wa afya, ulikuwa huji umeajiriwa, umepata ajira serikalini, unakuja na package ya fedha ya kujikimu. Wapi umeona? Mpaka mkurugenzi ajikusanya akulipe. Sasa hivi inatoka moja kwa moja kwa mama. Yaani unakuja kulipoti, mpunga wako ushaingia, unakutana nao. Haikuwepo hiyo. Tuambie, tuongee ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sisi ni watendaji, sisi tunaujua ukweli kwa sababu sisi tuko site. Lakini ikija tukiongea tunaonekana kama na sisi tumeingia kwenye siasa. Tunaongea uhalisia ambao uko field. Hakukuwa na iko kitu. Bajeti ya dawa kama mnavyoona na vifaa tiba sio tu halmashauri ya Dar es Salaam, kwa Tanzania nzima imeongezeka. Na kwenye mlisikia kwenye taarifa ambayo alikuwa anaiwasilisha Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini pia waziri wa fedha juu ya bajeti ya dawa na vifaa tiba. Lakini kwa Tanzania kuongezeka kwake kumereflect pia kuongezeka kwenye maeneo yetu. Sisi hapa bajeti yetu ya dawa sasa hivi na vifaa tiba ni bilioni 6 inafika. Cost sharing sisi hapa ile fedha ambayo tunaikusanya kwenye huduma za hospitalini 50% ambayo kwetu sisi ajira Dar es Salaam ni zaidi ya milioni 250 kwa mwezi.